Anasema tuliahidi maridhiano na hakuna mpinzani katika baraza, na kwamba kuna nafasi mbili ziko wazi. Maelezo ni kwamba kama mlivyoshuhudia wakati wa kampeni, nilisema kwamba tunataka Wazanzibari tuwe wamoja. Nilisema tuko tayari kutekeleza matakwa ya kikatiba yanayotaka chama cha upinzani kinachopata zaidi ya 10% kiweze kushiriki katika serikali. Kwa hivyo baada ya kukamilika kwa uchaguzi na chama cha ACT Wazalendo kupata zaidi ya 10%, ana walipata 19% kama nakumbuka sahihi, tulifuata matakwa ya kikatiba ya kuandikia ili walete jina la makamu wa kwanza wa rais. Kwa kuwa jina halijafika, lazima tuache wazi. Na kwa mujibu wa katiba vile vile ni kwamba chama, mgao wa nafasi za mawaziri kwenye baraza la mawaziri litategemea uwiano wa idadi ya viti vya wawakilishi wa kuchaguliwa. Kwa maana hiyo, chama cha ACT Wazalendo wana idadi ya viti vya wawakilishi waliochaguliwa, na ndio maana nimeacha nafasi mbili endapo watakuwa tayari. Lakini ukweli ni kwamba mpaka leo hawajaenda kuapishwa, hawajasajiliwa. Kwa hiyo lazima tuwape muda wa kikatiba. Hiyo ndio sababu. Pili, mawaziri hawa niliowateua nawaambiaje? Nitawaambia siku ya kuwaapisha, utasikia.